Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh yeah, mambo vipi na imani uko fresh, uko bomba kinoma na mavi bana. Mimi ni Rusuba Tanzania, of course, karibu kwenye trending story. Leo tuko kwenye utawala wa BET. Of course, tuzo za BET zimetolewa alfajiri ya leo na watu kibao wameshinda tuzo. Of course, tuanzie kutokea kule upande wa Amerika ambao wameshinda tuzo, lakini hapa Afrika pia wapo washikaji ambao wameshinda tuzo na imekuwa blessing sana, kwa sababu unaona vile ambavyo muziki wa Afrika unakuwa vibaya mno. You feel me? Muziki ulikuwa usiku fulani hivi wa mwanadada ambaye anaitwa Tems Baby ambaye anatokea kule Nigeria, ambaye yeye alishinda tuzo mbili. Tuzo ya kwanza ikiwa ni tuzo ya mwimbaji bora, of course, Best International Act kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2022, na tuzo ya pili ni tuzo ambayo alishinda actually kwenye collaboration ya Wizkid, of course Justin Bieber Essence Remix ambayo ilifanya vizuri. So ni ngoma nyingine ambayo ameshinda tuzo, lakini wapo washikaji wengine wengi ambao wameshinda tuzo kwa weekend of course ya kuamkia leo, lakini pia The Weeknd yeye amewaangusha Chris Brown, Wizkid na wengine kibao, ameibuka na ushindi wa tuzo kwenye kipengele cha Best Male and R&B and Pop of course kwa mwaka 2022 kwa tuzo za BET. Yuko mshikaji mwingine ambaye akashinda tuzo bana. Tuzo ya album bora ya mwaka, of course album of the year, imekwenda kunyakuliwa na kundi la Silk Sonic na albamu yao ya An Evening with Silk Sonic. Of course kundi hilo linaundwa na Bruno Mars pamoja na Anderson. You feel me? Acha nikwambie pia kwamba miongoni mwa rappers wakali sana ambao unawajua wewe, rapper Megan Thee Stallion ameibuka na tuzo kwenye kipengele cha Best Female Hip Hop of course kwa mwaka 2022 kwa tuzo za BET. Hii ni siku bora sana kwake kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao always wanafanya vizuri sana. Megan Thee Stallion ambaye pia always yuko vizuri sana sana. You feel me? Sasa nikwambie pia wako washikaji wengine wengi ambao pia wamefanya vizuri kwenye tuzo hizo, ikiwemo tuzo za Best Male Hip Hop Artist au vipi? Hii tuzo imeenda kwa Kendrick Lamar ambaye pia ameangusha Drizzy Drake, Future, Joko, Joe Harlow, Kanye West na Lil Baby au vipi bana? Lakini pia yuko ndugu yetu mwingine ambaye kaibuka na tuzo bana. Tuzo za mwigizaji bora imeenda kwenye kipengele cha Best Actor imeenda kwa King Richard ambaye pia yeye ameibuka na tuzo hiyo. Of course Will Smith bwana, yeye ni mwigizaji ambaye kashinda hiyo tuzo. Wapo washikaji wengine ambao wameshinda tuzo, lakini muonekano pekee wa Kanye West ambao alivaa ulitisha watu wengi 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 vibaya mno. Hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kilifanyika, lakini pia wakati huo wakati anafanyika, Kendrick Lamar yeye alikuwa ameachia headline kwenye tamasha la Glastonbury iliyofanyika usiku wa kuamkia leo nchini Uingereza. Kendrick Lamar alikuwa ametumbuiza huko amevaa taji la kifalme wanaita clown ambalo limerembwa kwa vipande 800, of course vipande 8,000 vya almasi. Hivi kuna rekodi au vibana, ni miongoni mwa story ambazo zimetokea, nikaona tupite nao, of course to enjoy Tems Baby kwenye rekodi pekee za BET. Lakini pia Tems bana, baada ya kuchukua kutangaza kwamba yeye ndo mshindi, alizungumza mawili machache special kwa ajili ya Afrika, kwa kile ambacho Afrika inafanya. Tems yuko hapa, alikuwa anazungumza haya of course baada ya kushinda alizungumza, ilikuwa special kwa ajili ya Afrika lakini na Nigeria kwa ujumla. Au siku moja Diamond Platnumz na ashinde, alafu tuone anazungumza kitu gani. Tems huyu hapa alizungumza haya.
Thank you, everyone. I want to give, I mean, this award is for really Wiz Africa, and I just want to say a great thing is happening out of Africa right now, and the light is on everyone there. And I just want to, this is dedicated to Africa and Nigeria.
Oh yeah, ni maneno ambayo alizungumza Tems baada ya kukabidhiwa tuzo. Of course, big team sana kwa Africa pamoja na Nigeria au vibana. Tanzania ni lini? Tuendelee kusikilizia. Maeneo saba Tanzania. Of course, this is how we do.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.